Persecuted for that.
Kwingineko, viongozi kutoka kaunti ya Nyeri wamekashifu maandamano yanayoendelea ya kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha, wakisema kuwa wenzao walio kwenye mrengo wa upinzani wanafaa kutoa suluhu ya kutatua shida zinazowakumba Wakenya badala ya kufanya maandamano na kulemaza shughuli za serikali. Viongozi hao wakiongozwa na seneta wa Nyeri Wahome Wamatinga wameapa kutumia mbinu zozote kulinda biashara na mali ya Wakenya, wakisema kuwa hawataruhusu uharibifu wa mali wakati wa maandamano hayo ambayo upinzani unashikilia ni ya siku 3.
Hii nchi haitajengwa na maandamano, na hii nchi haitajengwa na kuvaa sufuria kwa kichwa. Hii nchi itajengwa na watu kwenda kufanya kazi, tujenge uchumi wa hii Kenya pamoja. Na wale watu wanavaa sufuria kwa kichwa, wale wanaenda maandamano, we want to tell them this country is not going to build through maandamano. This country is not going to be built through hooliganism. This country is going to be built by hardworking Kenyans who are waking up very early to go to work for us together to join hands to build the economy of this country.
The court made a decision. In the new dispensation of the constitution that we have in this country, elections are conducted and can be challenged in a court of law. They were challenged and the court found them fit. And we have a president, William Samoei Ruto, and Rigathi Gachagua as the deputy. As it is, we have no crisis in this country. And I want to stand up and be counted among those politicians who say we cannot let the country go the route of anarchy because of one person who has decided that it must be him, either him or the highway.
The Constitution grants you freedom to do certain things, but your freedom ends where my freedom begins. It does not give you absolute power to destroy this nation. Today, the children of Mombasa and Nairobi lost education. More than 3 days of education will be lost because of your declarations.
Gavana wa